Diva, nakwambiaje?
Mm.
Mimi mambo yalonitokea kwenye maisha yangu sitaki kukaribisha mtu mgeni kwenye maisha yangu. Na kama jamani, niko Wasafi TV live.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu anajua mimi ni rafiki yake, mimi sina rafiki. Mimi nina dada yangu mmoja ambaye alinipokea hapa Dar es Salaam, anaitwa Jenny Matindi.
Mm. Mm.
Nampenda, ni rafiki yangu, na hivi ninavyokuambia ndo kanileta na gari ipo nje ananisubiri.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye ninampenda, ananisaidia. Yaani sijui nikwambie nini Diva.
Mm.
Lakini mashoga shoga yangu, sijui uko wapi shoga yangu tutoke, shoga yangu tukanywe bia mbili, shoga yangu, bila kumsahau Sofia Jua Kali. Naomba unisamee dada, huko uli sana.
Ni rafiki yako Sophie? She's nice. Nilifanya naye interview.
Niliona.
Mm.
Niliona, lakini pia nilimwambia leo na interview, akaniambia kuwa makini sana Safia, wewe nakujua usije ukavunja maiki za watu. Nikamwambia taratibu. Kwa hiyo nilipofika pale nimefanya kwanza interview nje ya kukaa kwenye kiti.
Mm. Mm.
Unaona hapa najitahidi nisivunje kiti chako mama.
Mm. Mm. Alafu speaking of Sophie Juakali, alishare story ambayo nafikiri pia inakuhusu.
Okay.
Baba mtoto wako wa kwanza nasikia alikukimbia akatelekeza kabisa mtoto, mpaka leo mtoto amjui babake. Na hiyo ni baada ya kumwambia umechukuliwa na ambulance, something like that, unapelekwa hospitali, ulikuwa unapata blood nini, ulivyompigia simu akakata, hakuokea mpaka leo wala hajaja.
Yeah.
Is it true?
Ni kweli, lakini ni kitu ambacho kinaniumiza sana, lakini nitakizungumza kwa sababu nishavuka huko.
Mm.
Kwa sababu nisianze tena hapa kutoa machozi na wajua Watanzania waka huyu naye analia nini kwenye interview, angalia mawanja alivyojichora. Najikaza.
Na makope.
Yeah.
Mm. Pole.
Hivi ninavyokuambia wewe Jeni mwenyewe ananiangalia live huko, asije akaondoa gari lake nikapanda pikipiki kope zikaenda zinapaa nanga papa.
Mm.
Ni hivi, na mimi nina watoto wangu wawili, nilibahatika kuzaa na wanaume wawili tofauti.
Mm. Mm. Okay.
Lakini mwanaume wangu wa kwanza ni mwanaume ambaye nilikuwa naye katika mazingira nilizaa naye bila kutaka.
Mm. Mm.
Ya, alikuwa anafanya kazi mgodini na alikuwa ananipa mahitaji yangu yote.
Mm. Mm.
Nikitaka kipindi hicho zimetoka Motorola bapa mama.
Mm.
Peke yangu ndo ninayo nyimbo ya TID ikipigwa, jua kwamba wewe ni wangu. Mie tena ndo niko juu tena mimi ndo binti. Kwa kanipa
Nina iweke hiyo.
kwa atanikumbusha mbali. Kwa hiyo nimepewa kisimu changu cha Motorola bapa tena, baba anafanya kazi mgodini.
Mm.
Kwa hiyo mimi tena nikawa naye, kwa sababu unajua tena wasichana tusidanganyane jamani. Hakuna mtu ambaye hajapita huko.
Mm.
Labda nyinyi ambao mnatokea familia kidogo alhamdulillah. Lakini sisi maisha yetu ya chini jamani, tukikutana na mtu ana hela, anakupa hela ambayo hujawahi kuiona, tunapapatika.
Mm. Mm. Mm.
Yaani huo sio uongo wala sio utani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi yule bwana akawa ananitunza, ananipa pesa, hivyo kanunulia simu nzuri, nikawa naye. Kwa hiyo nilivyokuja kupata ujauzito wake, mimi ni muoga sana wa kutoa mimba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nipo hapa kwenye interview lakini sionekani na watu peke yake. Wa kwanza anayeniona na kunishuhudia tangu natoka nyumbani ni Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa naogopa sana kutoa mimba.
Mm.
Niliogopa nikaibeba ile mimba, lakini ile mimba ilinifanya nimchukie yule mwanaume Diva mpaka nafikisha miezi 8 akija nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Kipindi hicho niko Mwanza huko kwa mamangu mdogo, kuna sehemu inaitwa Nyakato wa moto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akija bwana akipewa kiti na mama mdogo, njoo uongee na mwenzio. Mie tena bwana wa kazi gani? Kwa hiyo yule bwana akakata tamaa, akaona
Nyakato yote umeweka hapa.
ai, sio shida zangu. Unaambiwa uza ule kopesha ulale njaa.
Aha.
Kwa hiyo niko pale tena, akipewa kiti bwana, mimi tena nimenyenyuka.
Mm.
Akipewa kiti bwana, sitaki kuongea naye. We bwana akasema yes, anajiona yeye ndo yeye.
Mm. Mm.
Akakata kamba.
Damn.
Mpaka nimekuja kujifungua Diva. Nimelelewa na familia yangu. Yaani unajua wazazi ukishakuja kuzaa wanakuaga hawataki, wanakuona kama muhuni umeyatafuta mwenyewe. Yaani wanakuwa na wewe ile basi.
Mm. Umeakanyaga. Mm.
Kwa hiyo nimekuja kujifungua mtoto wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilijifungua vizuri mwanangu wa kwanza na nikapata huduma nzuri.
Mm.
Alivyofika umri akasogea sogea kidogo. Sasa marehemu mamangu alikuwa na maneno sana.
Mm. Mm.
Kwanza nikipaka wanja wa chini nikitoka mtoto bado mdogo, umempakia nani? Uonja wa chini unataka upewe mimba nyingine? Sijui nini.
Mm. Mm.
Mie tena nilivyompana kama pazia la sinema nikaona ya nini?
Mm. Mm.
Nikajiona mwema tena, nikamwambia mama, mimi naenda zangu kupanga.
Mm. Mm.
Mamangu akaniambia hujakoma eh?
Mm.
Haya nenda.
Mm.
Nikaenda zangu, kuna sehemu inaitwa Igoma Mwanza, nikaenda kupanga chumba.
Mm.
Nimekaa kule, nikapata mwenzangu nataka nikusaidie kulea mtoto.
Mwanaume mwingine huyo?
And some boy Diva uchomoi.
Mm.
Na mimi nikaona hapa hapa nataka nisaidie kulea mtoto, faida mara hizi.
Mm. Ganda la ndizi mbili.
Ai, basi nimekaa na bwana yule.
Kanisaidia kulea mtoto. I mean nimekaa Kiingereza. Nisije nikawa naongea kitu ambacho sikijui nyie, nikiongea ndivyo wananiambia sio hivyo.
I mean maana yake inamaanisha.
Namaanisha.
Mm.
Okay. Basi nimebeba mimba ya mtoto wangu ule wa pili. Mimba ilipofikisha miezi 9, Diva.
Mm.
I mean miezi 8. Kwa sababu nilivyopanga chumba kuna muda nilishindwa kulipa kodi.
Mm.
Yule bwana tena akawa tena masikio yamempalama. Si unajua ukishakuwa na mimba afu kazana mwanaume ana umri mdogo, anakuona tena wewe takataka.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kupambana mwenyewe.
Mm. Mm.
Umeona? Basi nikatafuta sehemu yangu ya genge, nikawa nauza matunda tena.
Mm.
Nikawa najipatia hela yangu ya kujidelea mimba, natunza hela zangu, nasikia ukienda hospitali kama una, sababu nilikuwa nishazaa. Kwa na mtoto mdogo, mimi nina mimba na mtoto mmoja ana mwaka mmoja na miezi 6, nimebeba mimba ya mtoto mwingine.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo nikapata zangu hela kidogo pale.
Mm.
Nikawa najitunzia hela yangu. Nimefikia muda wa kujifungua,
Mm.
nikampigia simu yule bwana kwa sababu nilipata, wanasema, waliniambia, na kama nakumbuka nikikosea niambie, madokta walisema PPH, yani nilitoka damu nyingi, sijui PPH sijui kitu gani, nilitoka damu nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo wakaniambia kwamba huyu anatakiwa aende Seketule hospitali ya Mwanza, kwa sababu nilijifungulia hospitali ya kawaida.
Mm. Mm.
Wakaniambia anatakiwa aende Seketule, ikaletwa ambulance. Nikamwambia bwana, hali yangu mimi sio nzuri, kwa hiyo naongea kwa shida. Yaani ili mradi tu anisikie.
Mm.
Mimi napelekwa hospitali. Ile simu Diva akaniambia sawa, tangu nimejifungua mtoto wangu wa pili, yani tangu nimejifungua mtoto wangu wa pili, ile simu nilomwambia naenda hospitali sikuwahi kumuona mpaka leo.
Mm.
Mtoto wangu ana miaka 11, hajawahi kumuona baba yake.
Lovey dovey.